Nimekuwa napata request kutoka kwa watu wengi wakiniambia kuwa hawana mtaji au mtaji wao ni mdogo, lakini wanataka kuanzisha biashara, hawajui wafanye nini. Now there's a saying ambao unasema, if you cannot make money without money, do not expect to make money with money. Kama huwezi kutengeneza pesa bila pesa, usitegemee kuwa utaweza kutengeneza pesa na pesa. So this should be your mindset. Ukitaka kuingia katika ujasiriamali, wewe kazi yako kubwa ni kuproduce, ni kuzalisha. Okay, that is your main function. Na mwanzo unaanza na zero, unazalisha moja, ikisha unachukua moja unazalisha mbili, unachukua mbili unazalisha nne, unachukua nne unazalisha nane. That is the whole game of entrepreneurship. Mchezo mzima wa ujasiriamali au biashara ndio hivyo, jinsi ya kuzalisha bila ya kuwa na pesa. And this is a very common thing. Ukiwauliza watu una mpango gani na maisha yako? Ah, mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Kwa nini hufanya biashara? Ah, sina mtaji. So nani kakwambia kuwa unahitaji mtaji kuanzisha biashara? And that is the mindset ambayo watu wengi wanayo. Now the problem ya hii mindset inatokana na definition ya biashara ambayo tumezoea kuwa nayo sisi. Okay, na definition ambayo tumezoea ni kuwa biashara ni exchange ya bidhaa na pesa. Kwa hiyo una bidhaa, unaenda sokoni, unauza, unapata pesa, that is business. Now that is trade, that is not business. Hayo ni mauzo, sio biashara. Na biashara is solving problem katika soko kwa watu ambao wanahitaji problem yao kutatuliwa. Kwa hivyo kuna kundi la watu wenye matatizo, wewe unaenda katika lile kundi, ikisha unatatua matatizo yao, ikisha baada ya kufanya hivyo wao wanakuwa wanakulipa pesa. So if you can solve problems, that means you can make money. Na huhitaji pesa kuweza kusolve problem. So ukishakuwa na mentality ya namna hiyo, it does not matter, haijalishi kama unazo pesa au huna, you can make money. Ukija kufuatilia wafanyabiashara wakubwa ambao sasa hivi ni mabilionea, wengi wao wameanza bila ya kuwa na mtaji. Ukisikiliza story ya Microsoft, yeye na mwenzake Paul Allen walikuwa wana code, they were coders, na walikuwa wanatumia kompyuta ya library ya shule, chuo chao kuweza kujifunza programming. And mtaji walioanza nao ni shilingi ngapi? Zero. Lakini Bill Gates akaja kuwa mtu tajiri mkubwa duniani. Mark Zuckerberg wa Facebook kaanzisha Facebook akiwa katika domu yake chuoni, yeye na marafiki zake watatu, na walikuwa na code, wakaanzisha website inaitwa Face Smash. Baadaye wakaibadilisha walikuwa wanachukua picha za wanawake, ikisha wanakompea mwanamke gani mzuri kuliko mwenzake, na wanafunzi walikuwa wanapiga kura. Wakapata challenge, kesi ikawa kesi kubwa, ndo wakapata idea ya kuanzisha Facebook ambayo watu watakuwa na share picha zao wao wenyewe. Okay? Alianza na shilingi ngapi? Zero. 3 years, miaka mitatu Facebook walikuwa haingizi pesa. Wameanza kuingiza pesa baada ya mwaka wa tatu. But wameanza na ngapi? Zero. Okay? Na and so on and so forth. Ukiangalia Bakhresa the same. Bakhresa alikuwa fundi viatu, kaanza na mtaji mdogo sana. Mimi nilivyoanza biashara yangu nilianza kutumia shilingi 500, naenda katika internet cafe kujifunza jinsi ya kutengeneza website zenye kunasa wateja. Baada ya kujifunza, nilikuwa natumia skills zangu kuuza ile service kwa watu wenye matatizo wanaohitaji website. Okay, that is how I got my first pesa yangu ya mwanzo, ndo nimepata kununua kompyuta. Na nakumbuka nimenunua desktop moja mbovu mbovu, used second hand, lakini imenisogeza mbele. Baadaye nikawa natengeneza website nyingine, nikaweza kununua laptop. Baadaye nikatengeneza pesa nyingine, nikaweza kununua laptop nzuri zaidi, and so on and so forth, mpaka nimefikia hapa nilipofikia. So sitaki kusikia mtu ananiambia kuwa mimi sina pesa ya kuanzisha biashara. You do not need money. Okay? You do not need money. Kuna njia mbili za kuingiza pesa. Now tukiangalia formula aliyotumia Facebook, Mark Zuckerberg, yeye alikuwa hana hata shilingi. Yeye ndio shareholder mkubwa katika Facebook.
Hana hata shilingi, lakini yeye ndo alikuwa ni lead developer, developer mkubwa. Yeye ndo alikuwa na code sana kuliko wenzake, na idea yeye ndo alioanzisha. Akatafuta partners, akamwambia nani anataka kuwa partner wangu, nitakupa 30%, wewe nitakupa ngapi? Na akamwambia mwingine, ukiwekeza dola 10,000 katika server ya kurusha website hewani nitakupa 30%. Nimesahau jina lake yule anaitwa nani, lakini mwenzake mwingine alikuwa anaitwa Dustin na yule anaitwa somebody Saverin ambaye aliwekeza pesa. Kwa hivyo yeye alikuwa hana pesa, lakini ameuza share kwa ajili ya cost ya kurun ile biashara, and kipindi hicho hawajui hata wataingiza pesa vipi.